Karibu tena kwenye mazungumzo yetu. Davis Tawe, kabla tuende mapumzikoni, nilikuwa nimeahidi kwamba nitakupa nafasi kuweza kuchangia katika mada hii ya upatanishi, kama kuna umuhimu wowote, kama kuna tatizo lolote, au utekelezaji haswa utatekelezwa kwa njia gani panapo makubaliano hatimaye. Nani atakuwa mwenye kustahili kutekeleza makubaliano? Je, ni serikali? Je, ni upinzani? Au ni wote kwa pamoja? Na ikiwa ni wote kwa pamoja, wakati huo watakuwa wanaitana vipi? Ni serikali tuko pamoja ndani ama namna gani?
Sasa mpatanishi ni lazima, kwa sababu kama Wakenya sasa tumeonyesha wazi hatuaminiani. Kwa hivyo hata watu wa hizi pande mbili wakikaa kwa nyumba moja, na tumeona kweli ya bipartisan committee, nothing came out of it. Kila mtu alianza kusukuma upande wake. Kwa hivyo
Na hata katika huu mkutano wa Rais William Ruto na Raila Odinga, sisemi kwamba kulikuwa na mpatanishi, lakini kuna kiongozi ambaye alishuhudia ama pengine ndio alikuwa na msukumo wa kusema mwite mwenzako, nataka tuketi watatu. Ikiwa ilifanyika hivyo katika ngazi hiyo ya juu, hapa chini, je, hakustahili kuwa na kiwango ambapo kuna kuwa na mtu anayetoa mwelekeo wa jinsi mazungumzo yatakavyo
Lazima kuwe na mtu ambaye atapeana mwelekeo, ambaye ataweza kushukisha temperature upande wote na kuhakikisha mambo yale ambayo yako kwa agenda tunapata progress katika hiyo discussion. Na hii hufanyika hata katika nyumba zetu. Ikiwa wewe na mpenzi wako hamsikizani pale kwa nyumba ama chumbani, wacha tuanze chumbani. Si mtatoka mkuje sebuleni hapa. Mkija sebuleni mtapata mjomba yuko pale ama nani ambaye atawajaribu kuwapatanisha. Msipofanya hivyo, majirani wanasikia kelele, si wataita polisi, mtachukuliwa, mtajikuta kotini. Kwa hivyo Kenya ni hub ya region. Chochote ambacho tunazofanya hapa, maandamano nini, ina affect watu wengi.
kina athari zake?
Kwa hivyo hatuwezi sema international community kaeni nje. Kama tusikizani hapa na ina affect watu wengine, lazima tukubali kwamba msaada wowote ambao utatusaidia kufanya mambo yawe sawa is welcome.
Je, ni sawa kwa viongozi kusema kwamba hatuna tatizo la kimataifa ikiwa haya matatizo yetu yanazuia uwekezaji? Na wenyewe saa nyingine ukiri kwamba tumepoteza bilioni 2 kwa siku, na si bilioni za Wakenya peke yake, naamini ni bilioni ambazo mwekezaji kutoka nje alikuwa azilete pia hapa nchini. Inakuwa ni sauti gani tunaposema kwamba si kelele, si fujo ambazo zinahitaji kusuluhishwa na wageni kutoka nje au mpatanishi kutoka nje, lakini tunaungama kwa sauti nyingine kwamba yale matatizo yetu yana athari kwa wenzetu ambao wangependa kuwekeza hapa nchini?
Yana athari. Ni kuwa tu na ukweli katika mioyo yetu ya kwamba unaona mkutano ni huo huo. Viongozi wengine wanasema haya maandamano yanafukuza wawekezaji kutoka nje, watalii hawaji. Kiongozi mwingine anasema hii si international crisis. Sababu kuna watu wameweka pesa zao hapa na zinatengeneza employment. Kwa hivyo tuko na shida, lazima tukubali. Msaada wowote ambao utatoka pale popote utapotoka unakaribishwa. La pili ningependa kugusia ni kwamba sijui kama hapo nitakuwa naenda sana, lakini kungekuwa na nafasi fulani ya marais wastaafu ikiwa wangeweza kusaidia hapa. Nafikiri bado kuna opportunity, sababu nafikiri Mheshimiwa Uhuru anaweza fanya mkono upande huu aongee na rais wa sasa, na tena ako rais na upande huu rafiki yake ni Raila. Kwa hivyo hiyo pia nafikiri tuiweke mahali kama anaweza tumika kama mpatanishi, kwa sababu yeye ni baba wa taifa, alituongoza miaka 10, ameona hao wengine wote wakipanda ngazi za kisiasa. Kwa hivyo hapo pia kuna opportunity. Kwa hivyo tukubali, ikiwa kama Wakenya hatuaminiani na kuna watu wenye hadhi kama rais mstaafu na viongozi wa makanisa hatuwaamini, tukubali kwamba upatanisho utoke nje, mambo haya yaishe, tuelewane, tusikizane. Sasa hapo kwa implementation tena itabidi sasa watu pia wajinyime ule ubinafsi kwamba tumekubaliana tufanye program 1 2 3, hii ni ya cost of living, hii ni ya inclusivity, hii ni ya nini. Bado tutarudi bungeni kwa sababu kuimplement hayo yote lazima tutengeze sheria. Ikiwa hii sheria itabidi tuwe na leader of minority or opposition, sorry natumia hilo jina, tutabidi lazima tuende pale. Ikiwa itabidi hiyo prime cabinet secretary itengezwe ikuwe kwa sheria, lazima tutarudi bungeni. Kwa hivyo haya mambo yote yameshikana. Hatuwezi sema bunge isihusike, hatuwezi sema civil society isihusike. Inclusivity inaanza hapo katika haya mazungumzo. Kila mtu awe kwa meza, watu wafungue roho yao, waongee, watu wapatane. Kwa kutekeleza pale, iwe tena ukweli uwe pale. Tutarudi bungeni, sheria itengenezwe. Kama kuna changes za constitution, Sijui kama tutabidi tuende referendum tena. Kwa hivyo mambo yaendelee kwa umoja. Sote ni Wakenya, sote tunataka amani, sote tunataka raha katika hii nchi. Mtu yote asisikie yeye si shareholder ama ni shareholder, sote tu Wakenya na tunataka mazuri kwa nchi yetu.
Katika matokeo ya mazungumzo kama haya, haswa ambayo yanalenga siasa, hayalengi masuala mengine ati tofauti. Masuala mengi yanayoibuka katika mzozo ambao uko ni masuala yametokana na masuala ya kisiasa. Mara nyingi katika matokeo ya mazungumzo kama haya, kuna yule ambaye atahisi patakapokuwa na maelewano, kuna mmoja atahisi kwamba mmoja amefaidi zaidi, mmoja ameingizwa, mmoja amepenya zaidi katika masuala kama haya. Ushauri wako utakuwa ni upi kwa viongozi kama hao? Maanake ni desturi ambayo tumeiona hata katika mazungumzo ambayo yametangulia, iwe ni wakati ambapo kulikuwa na mvutano kati ya serikali ya marehemu rais aliyeondoka Moi, Rais Kibaki na kadhalika, wakati ambapo kiongozi wa upinzani wakati huo Raila Odinga akivutana nao katika masuala ya kisiasa.
Kusema ukweli na kwa kweli ni kwamba hakuwezi kuwa na matokeo yenye itaridhisha kila mtu kwa kiasi kimoja, kwamba kila mtu amepata 50%, ule mwingine 50%. Kwa negotiations huwa tunasema ni concessions, you give and take. Unaachilia hii, mwingine anapata hii kidogo na, lakini at the end of the day kuna watu wata, and especially nilikuambia kwamba kwa hii mazungumzo haiko kwa hawa watu wawili peke yao. Nitarudisha akili yako nyuma kidogo kwa wakati rais aliyestaafu
Uhuru.
Uhuru Kenyatta, wakati alikuwa ametishia kwamba 2013 hatosimama kwa kiti cha urais na ikakuwa anapendekeza kwamba wangepatia mtu mwingine. Asubuhi yake sijui saa 10, sijui ni watu walilala huko ama namna gani, walikuja wakamwambia, bwana, hii kiti si chako peke yako. Kusimama urais si wewe peke yako. Sisi tuko nyuma yako, tumeshika koti yako. Ukisema kwamba husimami, na sisi tutakuwa wapi? Na ndo ikakuwa rais, by then hakuwa rais, the following day akasema I was misquoted, na ikakuwa na ile majina ya madimoni. Unakumbuka ile story ya madimoni? Nasemaje? Nasema mazungumzo ya sasa si hasa ya Raila peke yake na Bwana Ruto peke yake, iko na washikadau wengine. Lakini ningetaka kuambia kwamba ikitokea kwamba kuna mtu atasikia ameachwa na the shorter side of the stick, kwamba ukumbuke kwamba Kenya mahali iko inahitaji uzalendo. Kwa sababu gani? Ukiangalia ile tunaita geopolitical positioning of the country we call Kenya, tuko mahali kwamba sisi ni viongozi kama taifa, sisi ni viongozi wa ukanda wa mashariki, na kwamba mtu yetu mwenye anataka kutoka nchi za nje kuja kuwekeza kwa Afrika ya Mashariki, the first court of call ni Kenya. Kwa hivyo kwa nini unajiuliza ni kwa nini leo kwamba wapatanishi wa zile nchi jirani zenye ziko na shida wengi wanatoka Kenya. Kutoka wakati Bwana Kalonzo alikuwa anapatanisha Sudan, tunaona Bwana Uhuru sahii anashuttle across Africa akienda kupatanisha hata Mheshimiwa Rais Ruto sahii, hata ikawa tunaambiwa ndio tunakuwa attacked kwa cyber na watu wa Sudan, ingawaje ukweli hatujadhibitisha, unapata kwamba ndi amechukuliwa kama mpatanishi wa nchi jirani.
Hata Mheshimiwa Rais William Ruto kwa
Na nikisema hivi naashiria ya kwamba Kenya, isipokuwa tu uongozi wetu wa kindani kwa ndani, tuna jukumu kwa Afrika na tuna jukumu kwa the world. Saa hii ile tunaita foreign direct investment yenye zinatoka wawekezaji wa nje wanakuja kuwekeza Kenya, watakuja kama tu tuko na amani. Na kwa vile tumeonyesha kwamba tuna uwezo wa kukua, wanaituitaga an island of peace. In peace and conflict tukisoma tunasema Kenya is an island of peace in East and Central Africa. Hatuwezi kugamble na kupoteza hiyo nafasi. Kwa hivyo viongozi wenye watakaa kwa mazungumzo lazima wazungumze kama kwa kweli wanajiita wazalendo, kama kwa kweli wanapenda nchi, lazima first of all walinde katiba ya Kenya, na walinde amani yenye iko Kenya. Na ndio inapelekea ile nilianza kusema nayo, maongezi yenye wataongea, waongee wakifuatilia mujibu wa katiba, kwa sababu nchi zingine zikituangalia, kitu ya kwanza wanaangalia kama unataka kwenda kuwekeza mahali, unaangalia kwamba kuna stability, na stability inaletwa na nini? Inaletwa na sheria. Hawa watu wanafuata sheria zenye wao wenyewe wamejiwekea. Kama wanafuata hizo sheria, wana uzalendo. Uzalendo itaonyeshwa aje? Kwamba naweza jinyima mimi ndo nchi yangu isimame, na ndo tunasema wale walipigania uhuru ndo walifanya. Kwa hivyo sisi tena tuna jukumu ya kuhakikisha kwamba kama mazungumzo haijaenda, sijapata kila kitu, nimepata kidogo, ukubali kwamba at least haujatoka mkono mtupu, umeachieve. Kama ulikuwa unalilia bei ya gharama ya maisha na umeona bei ya gharama ya maisha imeshuka, basi hata kama hujapata handshake ama hiyo ingine, umepata kitu moja. Na kama mtu wa serikali na yeye kuna ile kitu amepata kwamba kumekuwa na amani, ndo ukiweza kutawala nchi unatawala ikiwa na amani. Kwa hivyo itakuwa win-win kwa kila mtu.
Naam. Bwana Ramogi, swala hilo hilo pengine uweze kuchangia na pia kuzungumzia swala la patakapokuwa na maelewano na kukamilika, je, kuna mafunzo yoyote tunaweza kutoa katika maswala kama haya? Maanake ni maswala ambayo yanajitokeza kama ulivyozungumza, maswala yanajitokeza kila baada ya uchaguzi. Je, ni maswala gani ambayo tunaweza kujifunza kutokana na aidha tetesi za kisiasa na jinsi ya kuweza kuzitatua?
Lazima tusafishe siasa zetu ili at least kuwe na some semblance ya maelewano na legitimacy. Wacha pengine nianze kwa kusema ya kwamba nakubaliana na ndugu Chomba kwamba lazima maelewano yatakuwa na kuna watakaopoteza na watakaoshinda. Miaka ya zamani kabla Mheshimiwa Moi kuretire, aliappoint General Lazaro Sumbeiywo kuwa in charge wa hiyo South Sudan Peace Brokerage. Wakati ule ilikuwa bado ni Sudan yote ikiwa chini ya Al-Bashir. Na Sudan Kusini ilikuwa inataka kwamba wakae miaka 6 ndio baadaye wafikirie maneno ya referendum na kuachana. Sudan hiyo ni kaskazini. Sudan Kusini walikuwa wanataka miaka 2, walikuwa hawataki tena kukaa pale. So kile Lazaro Sumbeiywo alichukua ile 2 na 6 akachanganya ikawa 8, akadivide by 2, akasema miaka 4 mnafanya referendum, na hiyo ndio ikawa. Kwa hivyo watu wa kusini wakasikia kwamba ni kweli tutakaa zaidi hapa, lakini angalau ni miaka 4 sio 6. Na wale wa kaskazini wakaona hii itaenda haraka sana, lakini angalau ni miaka 4 sio 2. Kwa hivyo nafikiri kutakuwa na sehemu kama hiyo katika mazungumzo haya kwamba huyu anataka extreme upande huu na yule mwingine anataka extreme upande ule, lakini lazima tupate middle level na tuelewane ya kwamba hapa ndio pahali pazuri na Wakenya watasaidika zaidi. Kusonga mbele, lessons ambazo tunaweza learn ni kwamba lazima we get it right na maneno ya uchaguzi, kwa sababu hapo ndio kuna shida kubwa. Ukiangazia ile vita tumewahi pigana, hatujawahi pigana kuhusu cost of living, hatujawahi pigana kuhusu inclusivity, hatujawahi pigana lakini kuhusu land, lakini unakuta kwamba vitu hivi vyote vinakuwaga collapsed and centralized in one thing ambayo tunaita uchaguzi wa rais. Kwa hivyo we must get our lessons right. Wakati tunafanya hiyo audit ni muhimu tufanye angalau tuone ni wapi tulienda wrong na to avoid the same mistakes next time.
Asante sana Bwana Ramogi. Kwa kauli za mwisho Bwana Davis Tayana.
Kuna pia some bills wabunge wameongea kuhusu. Kuna bill, sikumbuki ni mbunge wapi alikuwa anasema inafaa tuwe na uwajibikaji wakati wa saa ile katiba inasema ni haki ya kila mtu kufanya maandamano haya yafanywe kivipi ili tuweze kuavoid uharibikaji wa mali. La pili, katika ile statement ya Kenya Kwanza, nafikiri wanafikiria in future hii implementation ya haya mambo itakuwa vipi, sababu unaona walisukuma mpaka wakabadilisha standing orders. Sasa mawaziri wanaitwa Senate na bunge. Pia wao bado ndo wanasukuma kwamba tunataka just to expand hiyo mambo ya public participation na inclusion ya wale ambao wameshindwa kwa uchaguzi, kuwe na hiyo ofisi ambayo itakuwa funded na exchequer ya kuweka hawa wenye mawazo mbadala, kwa Sababu hiyo ikiwa katika sheria, basi kutakuwa na mpangilio muhimu ambao unaweza kuangalia, na pia tutakuwa tumeweka wale brokers wa political influence kando, sababu saizi kuna lile swali lilikuwa inaibuka, ni nani ana finance haya maandamano. Kwa hivyo ikiwa kuna ofisi ambayo inakuwa finance na serikali, vile vile ambazo vyama ambavyo vinakuwa finance na serikali, basi hiyo demokrasia yetu itakuwa nzuri na itakuwa publicly funded na kutakuwa na some integrity within the political system.
Asante sana.
Yeah.
Sijui, sikujua ndio mara yangu ya kwanza, sijui naweza pata sekunde 2 nitoe wito.
Davis Tawe Odhiambo. Sawa, sawa.
Nataka kutoa wito kwa upande wa serikali. Tuko na crisis, tafadhali handle it. Lakini pia upande ule wa Azimio, ni lazima wa recognize kwamba tuko na rais. Manake kunayo sheria iliyowekwa na hiyo sheria tumeifuata hadi tukafika hapa. Tuko na rais katika taifa la Kenya. Na hata kama tunaenda audit, tuende na kwa audit tukijua kwamba kunaye rais na kuna serikali ambayo inatawala, so that that acknowledgement and recognition itafanya mazungumzo haya yawe yamenoga zaidi.
Asante sana.
Wito wangu wa mwisho ni kuunga mkono kauli yenye amesema, kwa sababu hiyo ndo msimamo wangu kwamba katika mazungumzo yetu yote lazima tuagree kwamba tuko na serikali iko kwa ina govern, na lazima tuwapatie pia the requisite atmosphere ya kugovern. Na ile kitu ningetaka ni kumrai Bwana Rais, sitakaki kutoka kwa studio kama sijasema hivi. Kuna kitu moja wametuambilia, kitu ya maana sana, nafikiria itabadilisha na itaenda kuua sana kwa kipande kikubwa sana ubadhirifu wa fedha katika hii nchi. Hii paybill yenye ametuambia kwamba tutakuwa tunalipa malipo yote ya serikali, ile 222 222, ningetaka kwanza sana sana ifuatiliwe, kwa sababu hapo mbeleni tumekuwa kwamba mimi kama ni NTSA ama we ni NSSF ama we ni NHIF, kwamba unachukua fedha kwanza, unafanya mpango zako zote, ile kidogo inabaki ndo unapeleka kwa serikali. Sasa itakuwa kwamba yote iko kwa serikali, mimi nakuja na bajeti yangu na hiyo budget inapitia kwa controller, anakuuliza kwa nini hapa umeweka hii, kwa nini umeweka hii, then unapewa. Kwa hivyo itaelekea kwamba serikali itakuwa na pesa mingi ya kutumia, na inaweza kuashiria kwamba inaweza tupunguzia hata some of these tax burdens that we have.
Asante sana. Bwana Martin Chomba, Odhiambo Ramogi na vile vile Davis Tawe, nasema shukrani za dhati. Tumeweza kuendesha kipindi toka tulipoanza na tumeweza nafikiri kuwanufaisha wananchi na vile vile viongozi wa kisiasa ambao pengine watakumbatia ushauri wenu na mazungumzo yenu, kwamba wameweza kuridhika na kwamba watatilia maanani yale mmeweza kuzungumzia. Mtazamaji, asante sana kwa kutazama. Na waacha wageni wangu waondoke, lakini mimi nitasalia hapa kwani kuna taarifa za saa 7 mchana ambazo lazima tuzisome. Usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.